Dozen Selection.
Basi bwana Ben, watu wakasema da, huyu Ben Pol bwana, kuna watu walienda kwenye DM ya Anerlisa alafu ni watu wake wa karibu ndo wamesababisha Ben Pol akaachana naye, ushanielewa? Na mtu ambaye alitajwa sana ni Ommy Dimpoz. Juzi nimeona mmeposti picha mko pamoja, ndo mlikuwa mmeamaliza au?
Oh, okay. Mimi mzazi, mimi unajua mimi yani nishai kusema hii. Mimi sina tatizo na mtu kumcheki mtu wangu. Hiyo sina tatizo. Je, mtu wangu anafanyaje akichekiwa? Hiyo ndio kinachomata. Kwa hiyo mimi sijai kuwa na matatizo na washikaji kwa sababu labda walikuwa wanamwandikia DM au nini. Haijai kunisumbua. Mimi yani kwa kiasi kikubwa sana issue zetu sisi zilikuwa ni mimi na yeye tu. Yani issue kubwa ilikuwa ni mimi tu na yeye. Yani sisi wawili. Lakini mtu wa nje hapana. Na hata hiyo issue ya Ommy, issue ya Ommy kwa sababu tumeongea tuko vizuri sana. Naweza nisipende sana kuizungumza sababu tulishazungumza. Yeah, lakini all in all unajua saa nyingine nasema hakuna sababu sana labda kutafuta visingizio au kutafuta sababu au nini. Mimi naona tu ilikuwa ni mipango. Whatever happened between mimi na aliyekuwa mke wangu ni universe tu. Ulimwengu tu umeviweka vitu hapo ukavivunja pap. Unajua kwa sababu siwezi sema kwamba eti labda yeye ndo amekosea sana au vipi au mimi nimekosea sana. Kila mtu aliishi kama alivyo. Unajua mimi nimeishi kama nilivyo, I did my best. Yeye amekuwa kama alivyokuwa. Vitu vimepasuka pa, utafanya nini sasa? Ndio ulimwengu. Hivi mimi na yeye tunaweza tukaamua tuachane, afu kama Mungu kapanga tuwe pamoja, sisi tuna nguvu gani ya kubadilisha mipango ya Mungu? Unajua? Kwa hiyo yeah, so nikisema sasa hivi nitafute eti sababu ni hii na hii na hii. Kusema kweli hata sababu mimi nikizipima saa nyingine naona kabisa naona kila mtu alikuwa tu yeye, ila tu ndio hivyo nature. Yani mipango tu ya Mungu, yani ni ratiba tu ya ulimwengu na kalenda za dunia zimetuweka hivyo tulivyokuwa sasa hivi.